Kipindi hiki cha Ongea na PSPTB kinaletwa kwenu na Okadeco na Lupimo Sanitarium Clinic.
Come te può capì chi te va bene? Se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Papà l'americano, papà l'americano.
Kama umeteseka sana na magonjwa sugu ya kisukari, vidonda vya tumbo, presha, moyo kutanuka, wanaume kwa wanawake kukosa uwezo wa kupata watoto na magonjwa mengine mengi, basi huna haja ya kuhangaika tena. Lupimo Sanitarium Clinic ndio suluhisho la afya yako. Ni kituo cha tiba asili kinachopatikana Sinza Mapambano, Dar es Salaam, nyuma ya sheli ya GBP, kisichokuwa na longolongo, kikiwa kimesheheni wataalamu wanaotibu magonjwa yote sugu, huku wakitumia dawa zilizotengenezwa kutokana na matunda, mboga mboga, majani ya maua na tibalishe. Wako wazi Jumatatu mpaka Jumamosi saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni, Jumapili saa 5 asubuhi hadi saa 11 jioni. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0672666601 au 0742120577. Wahi leo Lupimo Sanitarium Clinic uweze kutibiwa na kupona.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Ongea na PSPTB? Ni siku nyingine tena PSPTB inakuletea kipindi chake kizuri cha ununuzi na ugavi. Kumbuka naitwa Shamim Ali, ndio nakuendesha kipindi hiki kuanzia sasa hivi mpaka mwisho. Pia kipindi hiki kinaletwa na wadhamini wakuu. Utawasikiliza wadhamini wetu wakiongea mawili matatu. Na wewe kama unataka kudhamini kipindi hiki, tupigie simu, tuna simu zetu, tutawasiliana, utadhamini kipindi cha ukweli cha ununuzi na ugavi Tanzania kinacholetwa na Bodi ya Ununuzi na Ugavi Tanzania PSPTB. Kwa siku ya leo nimetembelewa katika studio za Ongea na PSPTB na mwenyekiti wa kwanza wa PSPTB. Nitaongea naye mawili matatu wapate kujua Watanzania alifanya nini na ni nani. Mwenyekiti, karibu sana katika studio zetu za Ongea na PSPTB.
Asante sana, nashukuru. Asante.
Watazamaji wetu wanataka kukufahamu wewe ni nani. Baada ya hapo nitaongea yale walionituma nikuulize.
Sawa, asante, nashukuru. Mimi naitwa Noel Mrope, ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu Mzumbe kilichopo Morogoro. Kwa kitaalamu mimi ni mtaalamu wa fani ya manunuzi na ugavi.
Mwenyekiti, kabla ya kuwa PSPTB, yani Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi Tanzania, bodi yetu ilikuwa inaitwa NBMM. Na wewe ndio mwenyekiti wa kwanza wa bodi hii. Sasa watazamaji na Watanzania kwa ujumla wanataka kujua mwenyekiti, nini kilichokupelekea kubadilika kwa jina kutoka NBMM kuja PSPTB?
Sawa, nashukuru. Kwanza naomba ikumbukwe kwamba mara baada ya uhuru kwa kiasi kikubwa shughuli nyingi za serikali zilikuwa zinaendeshwa kwa kufuata mfumo ambao ulirithiwa na kutoka kwa wakoloni. Na kwa wakati ule shughuli nyingi hasa za manunuzi na ugavi kwa upande wa wakoloni walikuwa na msisitizo sana kwenye mambo ya utunzaji wa vifaa. Yaani vitu vingi vilikuwa vinawekwa bohari, vinatunzwa huko. Na sababu yake kubwa ilikuwa kwa wakati ule kulikuwa na uhaba wa upatikanaji wa vitu. Ilikuwa ni shida sana kupata vitu. Kwa hiyo wakaona kuna haja au umuhimu wa kudhibiti vile vichache vilivyopatikana.
Patikana.
Na uhaba huo, kwa mfano hata kwa historia, kwa mfano miaka ya mwanzoni ya mwaka 73 kulikuwa na matatizo ya upatikanaji wa mafuta kule nchi zinazozalisha mafuta, na hii ilipelekea kwamba mafuta yanapokuwa yanakosekana, maana yake huduma hazipatikani, viwanda havizalishi, bidhaa haziwezi kusambazwa. Kwa nasema kulikuwa na uhaba. Ule uhaba ndio ulipelekea kwamba watu waone umuhimu wa kudhibiti kile kidogo au kichache ambacho kilikuweko. Kwa hiyo mtazamo wa wakati ule ilikuwa ni kudhibiti vitu ambavyo vipo vinapatikana. Lakini sambamba na hilo ni kwamba tukumbuke hata baada ya uhuru tulikuwa na viwanda vichache hapa na vingi vyake vilikuwa ni vile vya manufacturing, vya uzalishaji. Na vyenyewe msisitizo ulikuwa ni huo huo kwamba tunakuwa na malighafi. Hizi malighafi lazima ziwekwe bohari, tuzitunze, na ndio material. Lakini hata baada ya kuzalisha unapata finished product, unakuwa na finished product kama kwa mfano ni nguo, hizo nguo kabla ya kuzisambaza kuzipeleka kwa walaji, na zenyewe lazima ziwekwe bohari, zitunzwe wakati mchakato wa kuzipeleka kule kwa walaji unafanyika. Kwa hiyo yote haya kwa wakati ule nasema msukumo ulikuwa mkubwa kwenye mambo ya utunzaji wa vifaa, utunzaji wa malighafi, utunzaji wa bidhaa. Kwa sababu hizo, moja kubwa ni kwa sababu ya ukosefu au upatikanaji wa hivyo vitu katika soko. Lakini baada ya muda mambo yakabadilika, vitu vikawa vinapatikana vingi sana sokoni. Kwa hiyo swala likawa si kudhibiti vile ambavyo viko bohari, swala likawa kwamba tunavipataje hivi vitu. Vitu vinapatikana kwenye soko. Kwa hiyo swala watu wakagundua sasa kwamba kumbe ujanja haupo tu katika kutunza vile ambavyo tunavyo, ila ujanja upo katika jinsi ya kuvipata.
Pata.
Kwa hiyo pale msukumo sasa ukageuka, ikawa sio kutunza vitu bohari, ila ni jinsi gani tunanunua.
Pata.
Kwa hiyo mambo ya manunuzi sasa yakaleta nafasi. Kwa hiyo hiyo ni ikapelekea kwamba hata sisi sasa tuwe na sababu ya kuibadilisha bodi yetu ambayo kwa wakati ule ilikuwa inaitwa Bodi ya Taifa ya Usimamizi wa Vifaa kwa sababu ya mazingira ya wakati ule. Sasa hivi mtazamo upo kwenye manunuzi. Kwa hiyo na bodi yetu nayo iwe na jina linaloendana na wakati huu. Mtazamo uko kwenye manunuzi, hilo la kwanza. Lakini pia kulikuwa na mabadiliko ndani ya fani yenyewe. Kwa mfano wakati ule utakuta taasisi nyingi ambazo zilikuwa zinatoa mafunzo kwenye mambo ya materials management. Okay, kwa wakati ule wahitimu wetu wanamaliza diploma, wanamaliza certificate, wanamaliza degree, lakini wanakuwa na cheti ambacho kinasomeka ni materials management. Sasa shida ikawa wanapokwenda kwenye soko la ajira, nafasi za kazi zinatangazwa, anatakiwa afisa manunuzi. Sasa mtu anakwenda ana cheti cha materials management. Sasa ilikuwa ni tabu sana watu kuelewa kama materials management ni nini, manunuzi ni nini. Sasa inahitaji uwe na uelewa kama kwangu mimi kujua kwamba hayo manunuzi iko ndani ya materials management. Sasa tukasema kuondoa mkanganyiko huu na usumbufu ambao sio lazima, basi ni vizuri tuwe na jina tu ambalo halitaleta matatizo. Kwa hiyo tukapelekea na sisi kwamba kuna haja sasa ya kubadili jina ili hata wahitimu wetu wanaopata shahada, wanaopata vyeti wasisumbuke, wawe na kitu kile kile ambacho kinaeleweka kwenye soko la ajira. Lakini la mwisho na kubwa zaidi ni kwamba sisi Tanzania ndio nchi ya kwanza katika Afrika Mashariki kuanzisha sheria ya manunuzi 2001. Kwa maana hiyo tukawa na sheria sasa ya manunuzi. Sasa kama tuna sheria ya manunuzi, lakini wataalamu wanaokwenda kutekeleza sheria ile ni watu ambao wana vyeti vinavyosomeka materials manager au materials management. Au wanatoka kwenye bodi inayoitwa bodi ya materials, wanakwenda kusimamia manunuzi.
Manunuzi.
Tukasema kuna mkanganyiko ambao sio lazima. Kwa hiyo tukasema ni vizuri hata bodi yetu iendane na wakati, iendane na sheria, ili watu wanaotengenezwa huku wanakwenda kusimamia sheria na watu waweze kuielewa. Kwa hiyo tukalazimika na sisi kubadilisha jina la bodi yetu ili iwe bodi ya manunuzi. Hiyo ni baadhi ya sababu, ziko nyingi, lakini zinginezo mojawapo ni hizo.
Hebu tuambie katika uongozi wako, kipindi cha uongozi wako. Mmetoka NBMM, mmeingia PSPTB. Sana tuzungumzie PSPTB. Umepata mafanikio yapi? Unaweza kujivunia?
Kwanza niseme kabla sijaenda mbali nisije nikalisahau hili, hili ni muhimu sana. Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu nimekuwa ni mtu wa pekee, kwamba nina bahati ya kipekee kwa sababu mimi ndio mtu pekee ambayo nimeiona NBMM ikiondoka. Yaani tumeisend off NBMM mimi nikiwa mwenyekiti, alafu tumeipokea PSTPB mimi nikiwa ni mwenyekiti. Kwa hiyo
Mtazamaji, nimkatishe nikukumbushe tu kwamba Bwana Mrope ni mwenyekiti wa mwisho wa bodi ya NBMM na ndo mwanzilishi mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya PSPTB. Ndio maana anatuambia leo nini amekifanya na jinsi gani anavyoona furaha kuanzisha kwa hii bodi. Endelea kuelezea watu.
Asante, nashukuru sana. Kwa hiyo nasema mimi ni mtu pekee ambaye naweza nikaeleza yote kule NBMM imeishia, kwa sababu mimi ndio nilikuwa wa mwisho, nimesend off huko iliko kwenda sijui imeenda wapi. Alafu sasa hivi tumeipokea PSTPB ambayo ipo inaendelea, lakini mimi ndio mtu wa kwanza kuipokea. Hilo kwa kweli sitakaa nilisahau katika historia yangu mimi, lakini pia historia ya wanataaluma wote wa manunuzi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mafanikio, na pia nisahau jambo lingine la msingi sana ni kwamba ni katika kipindi hicho ambacho kulikuwa na sheria ya manunuzi ya umma. Kuanzishwa kwa sheria ya manunuzi ya umma ni moja ya mageuzi makubwa sana katika fani ya manunuzi ya umma. Nadhani katika mambo ambayo wataalamu wa manunuzi nchi wanaweza wakajivunia na wakasema hawatakaa waisahau ni kuanzishwa kwa sheria ya manunuzi ya umma. Na sisi tunajivunia hivyo kwa sababu hiyo sheria ya manunuzi ya umma, utekelezaji wa sheria hiyo ni sisi, ni wataalamu wa manunuzi ya umma ambao wanatoka kwenye bodi yangu. Kwa hiyo nasema hilo ninashukuru pia kwa sababu pia ilitokea kwenye wakati mimi nikiwa kiongozi. Lakini naomba ikumbuke, kwa sababu umeniuliza majukumu yangu, mafanikio ni yapi?
Yes.
Sasa niende kwenye mafanikio. Naomba ikumbukwe pia kwamba jukumu kubwa la management, bodi ya wakurugenzi ni kuisimamia management katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa. Kwa hiyo sisi wakati wa kipindi chetu tulijitahidi kufanya hivyo na tulijitahidi kuisaidia kuona kwamba kuhakikisha kuona kwamba management inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kanuni iliyoanzisha bodi ile. Na tulifanyaje kutimiza azma hiyo?
Njia nyepesi ilikuwa kuanzisha mpango mkakati wa jinsi ya kuiongoza bodi, kwa sababu uweze kuwatathmini, waweze kuwasimamia mpaka uwe na vigezo vya kuwasimamia. Kwa hiyo katika kipindi kile cha uongozi, kwa mfano PSTPB ilipoanzishwa mwaka 2009, ilipofika mwaka 2010 tulianzisha mpango mkakati wa miaka 3 ambao ulikuwa ni mwaka ya 2010 hadi 2013, alafu tukaanzisha mpango wa muda mrefu wa miaka 5 ambao ulikuwa kati ya 2011 hadi 2016, nadhani mwaka huu ndio inapaswa iishe. Kwa hiyo tulikuwa na mipango hii mikakati, na kwa njia hiyo ilikuwa rahisi sisi kuwasimamia bodi, kwa sababu tunatengeneza mpango mkakati ambao bodi sisi tulipitisha. Kwa kufuata huo mpango sasa ikawa rahisi kuisimamia bodi katika kutekeleza majukumu yake. Lakini pamoja na hiyo vile vile ni wajibu wa taasisi kusimamia rasilimali za taasisi. Hili ni jukumu la msingi sana. Na katika kipindi chetu cha uongozi tulikuwa tunasimamia, tunahakikisha kabisa kuona kwamba management inasimamia rasilimali kwa kutumia sheria ya manunuzi ya umma, lakini pia kwa kutumia sheria ya fedha Finance Act ya mwaka 1982 na sheria ya manunuzi ya umma ya 2001, 2004 na 2011. Kwa hiyo tulikuwa tumehakikisha kabisa kwamba rasilimali za umma zinasimamiwa kwa mujibu wa sheria hizo mbili zilizokuwa zimewekwa. Lakini katika hilo tulipata na ushahidi mmoja tu kwamba tulikuwa tumesimamia vizuri, kwa sababu kwa kipindi chote mimi nikiwa mwenyekiti, bodi yetu ilikuwa inapata hati safi ya ukaguzi. Hii ni kudhihirisha kwamba tulikuwa tunawasimamia vizuri. Kwa hiyo hilo lazima liende kwenye rekodi kwamba kama si kwa sababu ya usimamizi wetu pengine wasingeweza kupata hati safi.
Hongera sana. Hongera sana.
Lakini pia ni shughuli ya msingi, kazi muhimu ya bodi ni kusajili wanataaluma wa manunuzi. Kwa kipindi chetu ilikuwa imeongezeka. Wakati ule bodi ya NBMM inaishia mwisho wake, kulikuwa na wataalamu kama 2200 hivi. Okay? Lakini sasa hivi nadhani mwenyekiti ataeleza imefikia 3000 na kitu, lakini wakati ule ilikuwa ni 2000 tu. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa na usimamizi ambao pia ulikuwa unapelekea kwamba idadi ya wanataaluma katika fani hii unaongezeka mwaka hadi mwaka, ambao ni jukumu la msingi ya hiyo bodi ya manunuzi. Na sisi kama bodi ya wakurugenzi ni kusimamia management kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu pamoja na hilo la kuongeza idadi ya wanaosajiliwa kila mwaka.
Bwana Mrope, katika mafanikio haikosekani changamoto. Hatuambie katika uongozi wako, changamoto zipi zilikuwa zinakusumbua kichwa, hulale ukiamka unasema kesho nitafanya hivi?
Changamoto, nashukuru kwa hilo kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha, hilo tunakubaliana. Lakini niseme tu kwamba changamoto ziko nyingi mno. Ngoja labda niseme kwa haraka haraka. Moja ya changamoto ambayo nilikuwa siipendi sana na ilikuwa inanisumbua ni ile fikra tu watu kudhani kwamba wataalamu wa manunuzi ni wezi au watu ni watu wanaokula rushwa. Kuna hisia hizo tu, na mpaka sasa hivi sijapata jibu kwamba kwa nini wanafikiri hivi. Na hili lilidhihirisha wakati tunapitisha sheria ya namba 23.
Labda nikukatishe hapo, wanafikiri hivyo kwa sababu mitaani mtu akijiita mtu wa ununuzi na ugavi tayari ana jumba na gari, unajua ni sehemu ya kupiga dili, ndio maana wanaona
Yeah. Sijui kama kuna, sijui, sina hakika kama wenye magari ni watu wa manunuzi tu. Sina hakika kama watu wanasiasa hawana magari, sina hakika kama watu wa ardhi hawana magari, sina hakika. Lakini nasema mimi mpaka sasa hivi sijaona sababu kwa nini wanaitwa wezi. Sasa sababu yake, hili jambo nilipata tabu sana lilipokwenda kuzungumziwa bungeni kwa mfano. Wakati mwaka 2008 wakati inajadiliwa mswada wa kuanzisha sheria ya PSTPB, sheria namba 23 ya mwaka 2007, hata baadhi ya waheshimiwa wabunge wakati wanachangia mswada ule, pamoja na mambo mazuri waliochangia, lakini lile nisilolikumbuka ambalo niazie na hilo ni pale kuitwa kwamba hii bodi watu hao ni wezi tu. Yaani nasema wezi watupu, wezi tu, wezi tu. Sasa unajua katika jamii unapoitwa mwizi, na sisi ni watu wa manunuzi, tunatumia fedha za serikali, fedha za walipa kodi. Manake mimi ninapopita mtaani mlipa kodi ananiona mimi ndio mwizi wa fedha zake, ni jambo halipendezi.
ndio.
Lakini mbaya zaidi kwangu mimi ambaye nilikuwa ni mwenyekiti, kwa hiyo mtaani au fikra zangu zinaniambia kumbe mimi ni mwenyekiti wa wezi, kwa hiyo manake mimi ni mwizi pengine mkubwa zaidi kwa sababu nasimamia wezi, kwa hiyo lazima na mimi niwe mwizi. Kwa hiyo nasema hili lilikuwa halinipendezi sana na nilikuwa halinipi furaha kwa kweli kuitwa kwamba wataalamu wa wezi na mimi ni mwenyekiti wa hao, nilikuwa silifurahii. Lakini nasema sisi kuitwa wezi au kuitwa wala rushwa, mimi naona hakuna uhakika, hakuna ushahidi, hakuna uhakika, lakini halijakaa vizuri kwa sababu swala la rushwa ni swala la jamii. Hawa watu wa manunuzi wako katika jamii. Hiyo rushwa watu wa manunuzi wanafanya na akina nani? Kwa sababu mtaalamu wa manunuzi huwezi kufanya rushwa. Kwa hiyo hiyo rushwa inafanywa na mtu mwingine ambaye si mtaalamu wa manunuzi.
Hao ni wale watu wa manunuzi ambao hawana maadili.
Sijajua ambayo sasa kama ni hivyo, maana yake kila sehemu utakuta kuna watu ambao hawana maadili. Sasa hilo sio tatizo la taaluma wala sio tatizo la taasisi, hili ni tatizo la mtu binafsi. Kwa hiyo huwezi kusema polisi wanakula rushwa kwa sababu Si polisi wote wanakula rushwa na wala sio maagizo ya polisi kula rushwa.
Lakini pale wanapokutwa wamefanya vile, Bwana Mrope, inabidi bodi pia ichukue nafasi yake.
Mahakamani sio ndio. Yes, nadhani mtendaji ameelezea kwamba kuna ile code of ethics, maadili ya kitaaluma ambayo sisi yanatuzuia, na mimi nakuhakikishia kabisa kwamba sisi sio wala rushwa kabisa, kwa sababu tunafuata kodi ya maadili yetu ya kitaaluma, na pale inapothibitika mtu amekula rushwa, kuna taratibu za kitaaluma zinachukuliwa, ni pamoja na kufutiwa usajili. Sidhani kwamba kuna mtu angependa kufutiwa usajili. Sasa nilikuwa nakuja kwenye hiyo hoja, nilikuwa sijafika kwenye point kabisa kwamba inasema kwamba ni watu wala rushwa. Mimi nimetafuta sana, nimesoma ile sheria, inanisumbua. Inanisumbua kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, na ambayo nadhani na wewe utaungana na mimi, kwenye mchakato wa manunuzi huoni mahali popote pale ambapo mtu wa manunuzi anaweza akala rushwa, kwa sababu sheria ile imeonyesha kabisa nani anahusika, nani afanye nini na afanye nini. Na katika mchakato mzima huwezi kuona mahali ambapo mtu wa manunuzi, yani procurement officer, hawi kwenye eneo la maamuzi. Yeye si mtu wa maamuzi, yeye kazi yake ni kumanage. Okay? Hata akiwa kwenye bodi ya zabuni, yeye anakuwa kwenye secretariat, anakuwa secretary tu anayerekodi.
Ndio maana tumekuita hapa Bwana Mrope ili uelimishe jamii, kwa sababu wanadhani nyie ndio mnapitisha, kumbe kuna watu maalum.
Sawa. Sawa. Hapana, sio kweli, sio kweli. Mchakato wa sheria ya manunuzi unaonyesha wazi kabisa huyu mtaalamu wa manunuzi kazi yake ni kumanage mchakato wenyewe mzima tu. Hata anapokwenda kwenye bodi ya zabuni, yeye anakuwa secretary, yule mtaalamu wa manunuzi anakuwa secretary. Ina maana wajumbe wa zabuni ndio wanaofanya. Hata ikitokea wafanyike maamuzi yatakayofikiwa kwa kutumia kura, huyu hapigi kura, bado anakuwa mkatibu wa kikao, anaelezea tu yaliyotokea. Sasa anaanza kujiuliza, kuna watu wanafanya tathmini, evaluation, yeye mtu wa manunuzi hayupo kule. Kuna watu wa bodi wanapendekeza, wanakubali kwamba tenda hii apewe Shamimu. Yeye anakuwa tu kama mjumbe, anaandika tu walikubaliana ipendekezwe. Inachukuliwa inapelekwa kwa mkuu wa taasisi. Yeye anasema okay, apewe huyo. Yeye hayupo kwenye maamuzi. Kwa nini anaitwa mwizi? Hilo la kwanza. Lakini kubwa na ambalo na wewe utaungana na mimi ni kwamba kama kweli watu wa manunuzi ni wala rushwa, wezi kiasi hiko, sikumbuki kama kuna kesi yoyote inayonguruma au iliwahi kunguruma kitaifa ambayo mshtakiwa namba moja ni mtu wa manunuzi. Sikumbuki. Muda wote nimekuwa mwenyekiti mpaka sasa hivi na mimi ni mwalimu wa manunuzi. Sikumbuki kama kuna kesi yoyote ya kitaifa inayonguruma, weza Kisutu popote pale, ambaye mshtakiwa namba moja wa ufisadi au rushwa au mwizi ni mtu wa manunuzi. Hii ni kudhihirisha kwamba wako wengine sio watu wa manunuzi.
Mtazamaji wa Ongea na PSPTB, niko na Bwana Mrope, anaongea mambo mengi, tena anaongea kwa hisia kwa sababu ni mwanataaluma. Kazi amefanya kwa muda mrefu na anajua maadili ya ununuzi na ugavi, ndio maana anashangaa ukitaingiaje katika ununuzi na ugavi upige deal wakati maadili yapo, na wao ni kama masekretari tunaenda kwenye shughuli kama hiyo. Kwa ufupi, dakika 2 tulionazo au sekunde 3, ushauri wako kwa ujumla kwa wananchi unazungumzia nini, hususan kuwepo kwa hii bodi ya ununuzi na ugavi?
Mimi naomba tu wananchi waelewe kwamba hii bodi ya ununuzi na ugavi ni chombo muhimu sana. Ni chombo muhimu kwa sababu utekelezaji wa sheria ya manunuzi unategemea watu, na hao watu wanatoka kwenye bodi hii. Kwa hiyo ni bodi ya maadili, ni kwanza waiamini, na ni kwa sababu ni bodi ya wataalamu. Moja ya sifa ya bodi kuitwa bodi ya wataalamu, lazima iwe na miiko ya utendaji kazi. Sisi tunazo miiko, na miiko hii ndio inayofanya kwamba sisi tuwe watakatifu katika utendaji kazi zetu. Kwa hiyo naomba waiamini hilo. Lakini pili, nilikuwa nataka nitoe wazo amini au mapendekezo kwa taasisi kwamba taasisi makini, kiongozi yote makini, manager yote makini, lazima awe makini kwenye manunuzi. Usipokuwa makini kwenye manunuzi, usipokuwa mwadilifu kwenye manunuzi, sehemu zingine zote utapiga siasa tu, lakini mwisho wa siku hakuna mafanikio kama hakuna umakini kwenye manunuzi.
Bwana Mrope, nakushukuru sana kwa kutembea katika studio zetu za Ongea na PSPTB. Umeelimisha jamii kwa mengi sana, najua watakuhitaji. Wakinipigia simu na kuita tena studio uelezee mengi mengi zaidi sana. Mtazamaji wetu wa Ongea na PSPTB, tupate mapumziko mafupi, maneno mazuri kutoka kwa wadhamini wa kipindi hiki. Baada ya hapo nitakuletea mwingine ambaye naye ni mwanataaluma, atatuambia imekuwaje yupo katika kipindi hiki. Asante, tuendelee kuangalia Ongea na PSPTB.
Kama umeteseka sana na magonjwa sugu ya kisukari, vidonda vya tumbo, presha, moyo kutanuka, wanaume kwa wanawake kukosa uwezo wa kupata watoto na magonjwa mengine mengi, basi huna haja ya kuhangaika tena. Lupimo Sanitarium Clinic ndio suluhisho la afya yako. Ni kituo cha tiba asili kinachopatikana Sinza Mapambano, Dar es Salaam, nyuma ya sheli ya GBP, kisichokuwa na longolongo, kikiwa kimesheheni wataalamu wanaotibu magonjwa yote sugu, huku wakitumia dawa zilizotengenezwa kutokana na matunda, mboga mboga, majani ya maua na tibalishe. Wako wazi Jumatatu mpaka Jumamosi saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni, Jumapili saa 5 asubuhi hadi saa 11 jioni. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0672666601 au 0742120577. Wahi leo Lupimo Sanitarium Clinic uweze kutibiwa na kupona.
Asante wadhamini wa kipindi hiki cha Ongea na PSPTB. Niliwaambia nitakaribisha Na tumetembelewa na mtaalamu wa mambo ya ununuzi na ugavi Tanzania, na huyo alikuwa ni mwenyekiti wa pili wa bodi ya ununuzi na ugavi Tanzania, anamaanisha PSPTB, anaitwa Sister Dr. Hellen Bandiho. Sister, karibu sana.
Asante, asante sana.
Watanzania wangependa kufahamu kwanza asili yako ya fani yako, nawe ni mambo ya ununuzi na ugavi au labda ni dokta? Nataka kujua profession yako kabla tujaendelea mbele.
Asante sana. Mimi mwanzoni kabisa, wale wataalamu wa mwanzoni kabisa ambao tulisomea hii fani ya ununuzi na ugavi, mimi nilikuwa mmojawapo na nimesajiliwa na bodi tangu wakati ule mpaka sasa hivi. Baada ya kuendelea nikajiendeleza katika mambo ya management pamoja na leadership. Kwa hiyo uongozi, management, utaalamu wa ugavi, basi tuko huko. Na niko Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini Tanzania, kampasi ya Mwanza, na ndiyo masomo hayo ninayoyafundisha katika chuo hicho.
Mtazamaji, utajua jinsi gani niko na mtu muhimu anajua mambo ya ununuzi na ugavi na mambo ya uongozi pia amesomea. Sister, inaonekana na nipate historia yako kwamba wewe ni mwenyekiti wa pili katika bodi ya ununuzi na ugavi, namaanisha PSPTB.
Ndio.
Unaweza kuambia Watanzania katika uongozi wako mafanikio gani umeyapata hususan katika mambo ya rasilimali watu na pia katika mambo ya taaluma?
Ndio, asante mtangazaji. Ni kwamba upande wa rasilimali watu nafikiri tumepiga hatua. Kulikuwepo na mianya fulani, watu ambao tulikuwa tunawahitaji katika bodi yetu, ambao kwa muda mrefu tulikuwa tunataka waajiriwe na tumeweza kuwaajiri. Na hiyo imesaidia kuleta ufanisi katika kazi za bodi. Wafanyakazi wa bodi wengi walikuwa kwenye acting positions. Kwa hiyo walikuwa hawajijui kesho itakuwaje, kesho kutwa itakuwaje. Lakini sasa hivi tunapoondoka, tumewaacha watu wakiwa na msimamo, wakijua kwamba mimi ni mwajiriwa wa PSPTB katika level hii, wanafahamu. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Tumeangalia sera mbalimbali na tukazifanyia kazi kama bodi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Mafanikio mengine, usajili wa wataalamu. Wakati tunaanza tulikuwa nao wataalamu 870 na kitu, lakini sasa hivi tuna 3,000 na kitu. Ni ongezeko la 2,000 na kitu ya wataalamu.
Hongera sana.
Kazi bado ipo, kazi ni kubwa, na wengine watakaotufuata lazima waangalie hicho, kwa sababu usajili ni muhimu. Usajili ni muhimu kwa sababu sio kila mmoja anayejua kuendesha gari tunamweka barabarani, lazima awe na license. Kwa hiyo na sisi tunataka mtu awe licensed, aweze kutoa ile huduma inavyotakiwa.
Sister, umesema mlianza watu kama 800 na sasa hivi mko zaidi ya 3,000.
Ndio.
Ni jitihada gani umezifanya mpaka ukaongeza watu kama hao?
Sio mimi binafsi peke yangu, lakini wote kama PSPTB, bodi yangu niliyokuwa nayo na wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi katika bodi. Tumetembelea vyuo na ukiangalia wengi waliojisajili sasa hivi wametoka vyuoni. Tumetembelea vyuo mbalimbali na kuwahamasisha ili wanapomaliza shule waweze kujisajili. Kwa hiyo hiyo ilikuwa mojawapo. Tumetembelea sehemu nyingine za kazi, ingawaje hatujaweza kufikia kila mahali, lakini pale tulipofika tumeweza kuwahamasisha, kuwaeleza umuhimu wa kujisajili katika bodi hii. Tumejaribu sana, hasa upande wa kutangaza katika majarida mbalimbali, katika magazeti, katika vipindi kama hiki tunachokifanya. Ni namna mojawapo ya kuongeza hawa watu, maana tunahitaji, lazima tutumie kila mbinu ili tuweze kuwaleta hawa watu kwenye board ya PSPTB.
Sasa wale watu ambao wanajiita wa maafisa ununuzi na ugavi na hali ya kuwa hawajasajiliwa na bodi yako, kuna hatua zote za kinidhamu ambazo huwa mnawachukulia?
Hao tena nawaita wanunuzi hewa, kwa sababu hawana sifa zinazotakiwa. Tumeanza baada ya kutembelea sehemu mbalimbali za kazi, tukawapata watu ambao hawakusajiliwa, na wengine kwa muda mrefu sana, na wengine kwa taasisi za serikali. Tumewaita, tumeanza kuwahoji ili tupate pande zote mbili, watueleze ni kwa nini hawajasajiliwa mpaka leo, na hao waliowaajiri kwa nini wamewaajiri watu ambao hawana sifa. Kwa hiyo wanavunja sheria, na kutoka hapo tutaenda yani hatua ya pili ili wapate adhabu stahiki
Kwa maana hiyo sista, hawatakiwi kufanya kazi bila kusajiliwa na bodi yako.
kabisa kabisa. Ni kama daktari, ni kama yeyote yule ambaye ana taaluma, huwezi kufanya kazi mpaka usajiliwe. Na sisi tunawapatia na license ili license yake ionyeshe kwamba ndio huyu mtu amesajiliwa katika level fulani. Kwa hiyo ni muhimu, ni muhimu anaposajiliwa, yani tunahakikisha kwamba anapata mafunzo yanayohitajika au ametayarishwa vizuri, na sisi tutakuwa na imani kwamba huyu mtu ataweza kufanya kazi yake vizuri ya ununuzi na ugavi.
Sista, na katika taaluma hii ya ununuzi na ugavi Tanzania ina mafanikio gani au ina mchango gani katika kukuza uchumi wa Tanzania?
Mchango ni mkubwa. Tuangalie katika taasisi zetu, katika makampuni yetu, manunuzi yanachukua zaidi ya 70%. Na kama hatua nzuri, kama hatukufuata utaratibu katika manunuzi, inamaanisha kwamba kuna pesa ambayo itavuja mahali fulani, na ikiwa hivyo utakuta hata hiyo product, hicho kitu utakachokitoa kitakuwa ghali, na kikiwa ghali unajua yani hiyo taasisi itaathirika, taifa litaathirika. Kwa hiyo ni mzunguko, ni mzunguko. Lakini tukisave kwenye manunuzi, kwa vile manunuzi yanachukua yani pasenti kubwa, tutaweza kusaidia taifa hili.
Sasa ningependa kusikia kutoka mdomoni kwako kwamba ununuzi na ugavi ni fani au kama zilivyo za madokta au sio hivyo, ni sehemu ya kuja kupiga dili kuondoka na utajiri kama watu wengine wanavyotambua.
Ni fani kabisa kabisa. Lazima tuwe na wataalamu katika maeneo hayo, na ndio sababu tunawahimiza au wanaowatayarisha kwenye vyuo na sehemu mbalimbali, wanaotayarisha hawa watu wawajulishe, wawaambie kwamba hii ni fani kama ilivyo fani nyingine, iheshimiwe. Sio mahali pa kusema unakuja pale sijui kula, sijui pasenti 10, sijui nini. Hapana, lazima waitambue kama fani. Kuna ethics zinazo guide hii fani.
Kwa kumalizia, sister, nini wito wako kwa waajiri na wanataaluma kwa ujumla?
Ndio. Waajiri wanapoajiri wafanyakazi katika maeneo haya, ni muhimu wahakikishe kwamba hao watu wamejisajili na wamejisajili katika bodi yetu, na ianzie hata wanapotangaza matangazo ya hizi kazi, lazima hicho kipengele kiwekwe. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba wahakikishe kwamba hawa watu wanaowaleta katika taasisi zao wamesajiliwa na bodi. Pia tunatoa wito kwa waajiri waweze kuwapa ruhusa Na labda kuwasaidia hao watu wanaowaajiri katika fani hii, ili tunapoenda kwenye makongamano, tunapotoa kozi mbalimbali za kujiendeleza kitaaluma, wawape ruhusa ili waweze kufika kwenye hayo makongamano, waone kwamba ni muhimu, kwa sababu ili kwenda katika hatua nyingine, huyu ambaye ameajiriwa atahitaji kuonyesha masaa mangapi ambayo ametumia katika kujifunza, na mwajiri asipompa nafasi itakuwa vigumu, huyu mtu atabakia katika level hiyo hiyo. Kwa wahadhiri ambao wanafundisha au wanafunzi, sasa hivi tuna mtaala mpya, mtaala ambao utaanza kutumika mwezi wa 11. Sasa wajikite katika kufundisha mtaala huo, licha ya mengine walionayo, lakini wajikite pale. Pia hao walimu hao wanaofundisha masomo hayo waweze kufanya utafiti, maana utafiti ndio utainua taaluma hii. PSPTB mara nyingi tunatenga pesa kiasi fulani ili waweze kufanya nini? Kufanya watu waweze kufanya utafiti. Sasa cha kushangaza wakati mwingine hizo pesa hazitumiki. Kwa hiyo ni wito wangu kwa hao ambao wana uwezo wa kufanya utafiti wafanye hivyo. Ni machache ambayo naweza nikasema kwa upande huu. Ndio.
Sisi nakushukuru sana na usituchoke. Hiki ni kipindi cha Ongea na PSPTB. Tunahitaji wataalamu kama nyinyi kuja kwenye studio zetu kuelimisha jamii ielewe PSPTB ni nini na ununuzi na ugavi kwa ujumla. Nikushukuru tena.
Asante sana. Wakati wowote niko tayari, niite. Takuja tuongee na PSPTB.
Mtazamaji wa Ongea na PSPTB, nilikuwa na mtaalam, mwenyekiti wa pili wa bodi ya utaalamu wa ununuzi na ugavi Tanzania, Dr. Sister Hellen Bandiho, ambaye ndio mwenyekiti wa pili ambao amemaliza muda wake siku sio nyingi. Ametueleza mengi mengi sana kwa sababu taaluma yake ipo kwenye damu, na amesisitiza, na mimi naweka msisitizo kwa hilo, wale mnaweza kufanya utafiti, kuna akiba imewekwa kwa ajili yenu, mfanye utafiti kwa mambo ya ununuzi na ugavi, na ule utafiti upate kutumika kukuza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Kumbuka jina langu ni Shamim Ali. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Ni washukuru wadhamini wa kipindi hiki ni Lupimo Sanitarium Clinic na Orca Deco wanaopatikana Jamana House maeneo ya Pugu Road. Nawapenda sana, msikose kipindi cha ununuzi na ugavi. Kwa heri.